Linaniumiza sana. Hivi hawa ambao wanauza pombe, sijui bia au nini, hasa pombe za hizi za kizungu, hivi mwanamke akivaa vizuri ina maana biashara haiendi?
Wauliza hapa.
Nimeona kwa nasema hivyo kwa sababu ya mtaona mwanamke anavyoenda kufanya hiyo biashara jioni pale, mwanaume yupo na mwanamke yupo, lakini mavazi ya mwanamke kwa kweli yanatisha na yanatia aibu. Sasa mi naona yani mwanamke unadhalilishwa, alafu unajidhalilisha mwenyewe. Meangalia hata kwa wenye miziki hao wanaofanya miziki hao wanaopiga miziki, ukiangalia mwanamke ndiye anayedhalilishwa zaidi. Wanacheza mwanamke na mwanaume, lakini ukiangalia hali ya mwanamke kwa kweli inatisha. Sasa leo tunaadhimisha habari ya mwanamke. Mwanamke yupi ambaye anadhalilishwa kiasi hiki eh?
Sasa mama,
Mi nalifikisha kwako ili liendelee kutafsiriwa, mkiliangalia kiundani zaidi. Ninajua jibu kwa leo halipo. Kwa sababu nini? Halijatafutwa, liangaliwe huko ndani jinsi linavyofanyika.
Sasa nisikilize mama yangu.
Amin.
Kwanza hatuna kina mama wengi wa aina yako. So watu wameongea hapo wenyewe wamekaa tu kimya, maana wanayafurahia hayo mambo. Sijaona makofi kwa mama. Tunahitaji sauti hizi ziwe nyingi. Sasa niwaulize wanawake, je, mnadhalilishwa au mnajidhalilisha? Nataka tuelewane haya mambo anayoongea mama. Je, mnadhalilishwa au mnajidhalilisha? Sasa nini kifanyike? Maneno haya yakitoka kwenye sauti za kina mama na tukayazungumza kwa sauti kubwa, tutaokoa kizazi chetu cha watoto wa kike. Haya maneno akiongea mwanaume, wanaambia ninyi wenyewe ndio mnaowatafuta, mnatukana huko mitandaoni, hawa wanaume watatukanwa sana. Lakini akitoka kwenye sauti za mama zetu hizi, hebu yapate usikivu. Bahati mbaya hata watu wetu wa habari wanaweza wasiarushe, kwa sababu wanaweza kaona hayavutii wao kupata watazamaji, lakini wakiyavuta haya kwamba kuna mama kule Njombe wameona swala la nidhamu na maadili kwa mtoto wa kike na mavazi liangaliwe upya, tutajenga jamii. Ndio maana nikawaambia kule mitandaoni unaangalia nini? Je, unaangalia cha kukufundisha? Kuna mama akimsikiza mama anavyoongea, naye mwenyewe anasema ah, kumbe na mimi ngoja niwaambie watoto wangu nyumbani. Anawaambia hebu msikizeni huyu mama wa Makambako anavyozungumza kuhusu mavazi. Lakini akizungumza wa kiume atatukanwa. Hey, nyinyi wenyewe ndio mnaowataka, ndio mnataka hivyo hivyo. Mama, mimi nakushukuru. Kuna lingine mama yangu? Asante.
Nitajisikia amani, sababu hili jambo sio la Makambako tu, nchi nzima yapo, yako nchi nzima. Sasa mwanamke kudhalilishwa kiasi kile, hivi miaka inayosogea itakuwaje? Maana hata hao waliopo ambao saizi wanavaa hivi kama unavyoona wamevaa, ni kwa ajili ya sisi walivyotuona. Lakini sasa wanapoendelea kuangalia haya yanayosogea itakuwaje? Nilikuwa naomba mkalitafakari angalau.
Tumelichukua kama wazazi, tunaitafakari kwa pamoja na kila mmoja alipeleke kwenye familia yake. Mabadiliko yanaanza na mimi na wewe. Mama, tunakushukuru sana.